Kwa hiyo kuna swali liliulizwa hapa. Kwa hiyo kuna bidaa. Sheikh Dawa, hebu maliza vipi?
Je, unakubali kwamba kuna bid'atun hasana?
Hakuna. Jawabu fupi, hakuna.
Haya.
Sema kama
Sasa
Jawabu fupi ni kwamba hakuna bid'atun hasana, bid'a zote ni dhalala. Sharti sasa tukubaliane kwamba hili jambo ni bid'a.
haya, asalamu alaikum. Tupunguze zogo, hamasa tupunguze kidogo. Asalamu alaikum. Tupunguze jazba, tupunguze kwa sababu tunyamaze. Swali la kwanza ameuliza Sheikh Dawa. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Bachu amejibu. Kwa hiyo kama itakuwa swali jibu halikuridhisha, ndio maana tumeweka maswali mangapi? Tunarudisha jibu B, na ni swali B. Sasa kama hili ambalo amelijibu Sheikh Muhammad Bachu hakuridhika Sheikh Dawa, tunarudisha maiki tena kwake. Sawa eh? Kwa hiyo inshallah nafasi yake mwenyekiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeanza vizuri na tunaendea mwishoni, lakini mwishoni tunataka kuchafua ukumbi. Na kuombeni sana, faida haitoshi, faida haitoshi. Na siku zote jambo jema halikeri. Tukianza kushabikia hapa, sio uwanja wa mpira, ni uwanja wa elimu. Ukikaa kimya utafaidika zaidi, lakini ukianza kuonyesha hisia zako kwamba nimemili upande huu, hebu kaa nalo tu rohoni. Ukitoka we mwenyewe utaamini kile ulichokiamini, bali hii ni elimu inatolewa, na kama elimu inatolewa kila mmoja atachukua anavyochukua, na ndivyo hivi Mtume alivyokuwa akifanya. Alafu maswahaba wakawa wanatofautiana, walikuwa katika baraza moja, halafu wanatiana vidole, mweshehe akasema vya macho tayari. Kwa maana hiyo tusianze humu ndani, tuwasubiri wazee wetu wamalize, nanyi mtapata nafasi japo tatu mtauliza. Inshallah usilazimishe ujibiwe unavyotaka, uliyemuuliza anajibu anavyojua.
Tayib, tumemsikia shekhe alivyojibu kwamba bidaa nzuri hakuna. Kwa hiyo kama bidaa nzuri hakuna, swala nyingine linakuja. Je, Mtume Muhammad aliandika kitabu gani? Swahaba akaandika kitabu gani? Mtume aliandika kitabu gani? Na swahaba akaandika kitabu gani? Hivi haoni kwamba yeye anapotutajia masuala haya kwa kuwatoa ndani ya vitabu anajibu bid'a kwa bid'a? Na innama yuraddu albid'a bisunna, hakika inarejeshwa bid'a kwa nini? Kwa sunna. Kwa hiyo anapotujibia aliandika shehe fulani, haoni anataka yeye, kwa sababu anaotaka yeye. Je, haoni kwamba yuko pale pale? Kwa sababu mtume hajaandika kitabu wala hakuna hadithi moja aliyosema we mtu fulani aandike kitabu, fulani andika kitabu. Kwa hiyo tunachokijua sisi, mimi ninachokijua, inna tasnifa alkutubi bid'atun, lakini kwa shekhe wetu yeye asitumie, kwa sababu hadithi inasema kullu muhdathatin bid'an wal kutubu innama huditha ba'da mauti rasuli bikuruni, na vitabu vimezuliwa baada ya kufa kwa Mtume Muhammad kwa karine nyingi. Hivi havikuwepo katika wakati wa Mtume. Je, havitasimamia hoja ile ile kwamba kullu muhdathatin bid'a? Je, shekhe, vipi utatia hoja kwa vitabu wakati navyo ni bid'a? Rudda albid'a bisunna, irejeshe bid'a kwa nini?
Asante.
Dakika ngapi?
Dakika 5. Dakika 5. Mpaka dakika 11.
Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anauliza shekhe, asema shekhe, Mtume hajaandika kitabu, masahaba hawajaandika vitabu. Sasa sisi tukijibu tunasoma kwenye vitabu. Kwa hivyo yeye asema ninavyojua mimi kuandika vitabu ni bid'a. Kwa hivyo wewe wajibu bid'a kwa bid'a. Umekuwa vipi shekhe kama hujasoma vitabu? Kutoka wazaliwa wafanya bid'a mpaka umekuwa shekhe leo. Ma maana hadha? Umesoma Bulughul Maram, umesoma Minhatur Rahman, umesoma Tabari alikuwa ananukua pasema amesema al-Imam Tabari. Kwa hivyo al-Imam Tabari kaandika bid'a na wewe umenukuu bid'a. Huu ni uwanja wa elimu.
Elimu bila vitabu haiendi. Ndiyo mtu wa mwanzo duniani kumsikia shekhe wa mwanzo anasema kuandika vitabu nini? Salala. Elimu utaipata wapi kama hujaandika vitabu? Sasa swali lako ile uliouliza, anauliza uswali hili sio swali, hili haya ni maelezo, hili sio swali. Jawabu liko wazi kabisa. Hakuna bid'a nzuri katika Uislamu, never, hakuna. Sharti tujadiliane kitu fulani ni bid'a au sio bid'a. Kwanza tuanzie hapo. Kikisha kuthibiti ni bid'a au sio bid'a, ndio ije ni bid'a nzuri au bid'a mbaya. Hapa leo hajaweza kututhibitishia huyu bwana, na muda wangu wa maswali unakuja na nitathibitisha kwamba hajaweza kuthibitisha. Huwezi kuthibitisha ya kwamba kusema aksamu tauhid tatu, uluhiyya, rububiyya, asma wa sifat, kusema hilo ni bid'a, huwezi mpaka utakufa. Nitamuuliza maswali hapa, muda wangu unakuja, msiwe na papara. Sasa hivi kwanza najibu hivi vioja alivyovileta shekhe wangu. Unasemaje ya kwamba kuandika vitabu ni bid'a? Haya, tuanze hapa. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah, Al-Imamu Shafi'i rahimahullah ameandika kitabu Al-Ummu. Nani katika sisi madhehebu yake si madhehebu ya Shafi'i? Sisi tulioko hapa sote takriban 100% kamili, madhehebu yetu ni madhehebu gani? Madhehebu ya Shafi'i. Sheikh anasema kuandika vitabu ni nini? Swali langu litakuja baadaye kwa mujibu wa swali hili. Nani Imam Shafi'i? Kuandika vitabu bid'a. Salala. Dakika zangu bado zipo eh?
Bado mbili.
Haya, sasa natoa maelezo. Ati kuandika vitabu bid'a. Salala. Umekuwaje shekhe wewe bila vitabu? Haya, natoa maelezo kwenye vitabu. Dakika zangu ni mbili na zinanitosha katika kutoa maelezo. Pale aliposema kwenye kile kitabu Bulughul Marami, hii hadithi ni maarufu, asema labbaik Allahumma labbaik. Vipi zinapatikana tauhidi tatu kwa mujibu wa vitabu vya maulama? Dakika mbili hazinitoshi kunukuu, lakini nitafafanua. Ukisema labbaik Allahumma labbaik, tumekuitikia ewe Allah. Allahumma, hapa kuna harfu nida imeondoshwa, takdiruhu ya Allahu, na ikawekwa badala yake mim ili iwe ni badala ya harfu nida ambayo ni mahdhuf. Ya Allahu, ya Allahu. Ukisoma katika kitabu cha al-Imam Suyuti anasema Allahu dhul uluhiyya wal ubudiyya ala khalqihi ajma'in. Ukisikia Allah, huyu ni al-Imam Suyuti na ni katika wanaovyoni wao hawa wale wanaovyoni wa Maulidi. Anasema hivi, ukisikia Allahu, huyo ni dhul uluhiyya wal ubudiyya. Kwa hivyo wakasherehesha akasema, iliposemwa labbaik Allahumma labbaik, yani tunakuitikia ewe Mola mwenye kustahiki ibada. Kisha akasema labbaik la sharika laka labbaik innal hamda. Wakakaa hapa wanavyona wakasema alhamdu maana yake ni sifa zote zenye ukamilifu, ndiyo maana ya alhamdu. Kwa hivyo hapa kwenye hii hadithi inatajwa sehemu ya pili ya tauhid. Usisahau hadithi mwanzo imesema thumma ahalla bitauhid, kisha mtume akanyanyua sauti kutamka tauhid. Maisha aya.